Uongozi ulipatikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali penye hakuna maono hakuna uongozi. Bwana Yesu asifiwe. Kama hakuna maono hakuna uongozi. Na kiongozi ni nani? Vile tuliambiwa, kiongozi kwanza, mpaka uweze kupata lengo lako la kukuja duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka uweze kujitambua, mbona Mungu amenipeleka duniani? Mbona Mungu amenileta duniani? Mungu hawezi kukuleta duniani kuwa mwizi. Mungu hawezi kukuleta duniani kuwa msharati. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna lengo lenye lilifanya Mungu akakuleta duniani, na unapotambua lile lengo, maono inazaliwa. Kama hujatambua lengo, maono haiwezi zaliwa. Utakaa maisha ya kujichanganya. Ikifika mjengo unataka uende, ukifika kwa kampuni, sijui kampuni kwa wapi unataka uende, ikifika wakisema tuende shuleni tena unataka uende. Yaani unaishi maisha, unaguza hapa inaisha, unaguza hapa inaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeona katika kitengo cha mjengo unapata mtu anataka awe fundi wa plasta, anataka awe fundi wa mawe, anataka lakini akienda kwa mawe tena foreman kama amesimama anasema rekebisha pale, rekebisha pale. Akienda kwa ukuta tena foreman anamwambia ebuza kapira hapo tuone. Bwana Yesu asifiwe sana. Inamaanisha huyu mtu hapo na uhakiki na kitu yenye anafanya katika maisha yake, lakini maono inazaliwa baada ya wewe kutambua lengo lako la kuwa hapa duniani. Kila mtu ako na lengo, lakini wengi hawajatambua lengo la kuwa hapa duniani. Ndiposa tunaishi maisha ya kujichanganya. Tunapoona mtu akiendesha gari, nataka niwe na gari. Mwingine akijenga gorofa, nataka nijenge gorofa, kwa sababu haujajitambua kwa nini uko hapa duniani. Lakini ule wakati wenye unajitambua, maono inazaliwa. Maono ikizaliwa, maono ndiyo inakuongoza katika maisha yako. Mtu mwenye anaishi katika maono anaishi maisha rahisi. Na ndiposa nikawaambia hapa Jumapili ya kwamba huwezi kuwa kiongozi kama hujaona kiongozi. Uliona Yesu Kristo vile alikuja, alipata Simeoni wakiwa wapi? Wakiwa wanavua samaki. Tulikuwa na kiongozi katika uvuaji wa samaki. Hakuna mwenye alikuwa anaelekeza wengine ya kwamba pale tunaweza kuwa na samaki mingi. Lakini ule wakati wenye unatembea na kiongozi, kujitambua kuwa kiongozi ni rahisi, utakuwa kiongozi. Ule wakati wenye unatembea na mwalimu, kuwa na mwalimu itakuwa rahisi. Na ndiposa waliotembea na Yesu Kristo walikuja wakawa walimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliotembea na mitume wa Yesu Kristo walikuja wakawa mitume. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mpaka uweze kuona kiongozi, utembee na kiongozi, ndiposa wewe utakuwa kiongozi. Kwa sababu gani? Kiongozi atakufundisha njia ya uongozi uweze kuhitimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo anawafundisha wanafunzi wake kwa uongozi mpaka wakahitimu. Na ndiposa watumishi walikuwa wanaongelea kwamba tuna uongozi wa ukweli na uongozi wa uongo. Watu kama Judas Iscariot walikuwa na uongozi wa unafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Amekalia, anaweka pesa, lakini ako na unafiki ndani yake. Lakini tuna wale ambao tena walikuwa na Yesu Kristo, unapata kwamba walielewa uongozi ni nini na wakawa viongozi. Akina Petero wanakuja wanakuwa viongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo katika hii safari kanisani ndiposa unapata kwamba tuna watu wanne. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa kanisani, kitu ya kwanza kama wewe ni mtumishi ama mchungaji, jua kwamba uko na watu wanne. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa kwanza ni ile mbegu yenye ilianguka wapi? Kwa mawe. Mtu wa pili ilianguka kwa miba, wako kanisani. Mtu mwingine ilianguka katikati ya barabara, na mtu mwingine ilianguka kwa dhoruba, ile rutuba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile udongo ambao inaweza salisha. Hao watu wote wanapatikana kanisani. Kwa hiyo unafaa uelewe na wagani wenye walianguka hapa na wagani wenye walianguka hapa, Na uwafundishe waweze kurudi kuwa mazao mazuri. Yesu Kristo siku moja akawa anatembea na wanafunzi wake, wakaona mti mmoja, mti hauna matunda, na huu mti unafaa uwe na matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaangalia kitu yenye alisema kwamba inafaa ikatwe. Ule wakati kiongozi unakuwa katika ile position yako, unafaa ulete matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiongozi mwenye hana matunda, huyo si kiongozi. Katika ofisi yako unafaa ukuje siku moja uelezee, kwa sababu katika hiyo ofisi mpaka uweze kuwa pia na maono ya kuweza kupanua ile ofisi. Na ndiposa siku ya leo unaweza enda kwa kaunti zingine wamejenga, hata tuko na maofisi za governor wamejenga hiyo kaunti, wametengeneza barabara, lakini tuna kaunti zingine ukienda hata hautapata barabara imejengwa. Kwa sababu gani? Wale ni viongozi wenye walilala na wako mahali pale kwa ajili ya kujifaidisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiongozi wa ukweli hang'ang'ani na watu kuwa force. Kiongozi hufai kuforce mtu yeyote ama kucontrol mtu yeyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kile kitu chenye kiko ndani yako ndio kinavutia wale watu wakuje kwako. Na ndiposa Yesu anasema kwamba na utakapomkubali atakuwa ndani yako. Nataka tuweze kuelewa mahali pale. Ule wakati wenye watu wanakufuata haimaanishi kwamba wanafuata wewe, wanafuata kitu yenye iko ndani yako ambaye ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiposa ule wakati wenye Yesu alikuwa kiongozi akitembea, watu wengi walimpata. Walikuwa wanasema kwamba tulikuwa na umati wa watu unapata Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Alikuwa amejivalisha ndani ya mwili wa mwanadamu, lakini ndani yake tuna Mungu. Mahali penye tuna Mungu watu wanaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hapo ndio tuna uzima. Mahali penye tuna mwangaza ndio watu wanaenda. Na ndiposa ule wakati wenye unaona kwamba unaongoza katika ofisi yako na watu wanakuja kwako wanataka mashauri, usianze kudinisha hao watu wala usianze kuwatumia hao watu kwa njia zingine, bali ujua kwamba wanapata kile kitu chenye kiko ndani yako. A leader is supposed to be a servant to his or her gift. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafaa uwe mtumwa kwa ajili ya kile kitu yenye iko ndani yako. Na ndiposa kiongozi yeyote ambaye ako na maono, hata kuishi na yeye huwa inakuwa shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuishi na kiongozi ambaye ako na maono. Kwa sababu gani? Kiongozi mwenye ako na maono, yeye ukimwambia kwamba mtoto ni mgonjwa, yeye alishaonyeshwa huyo mtoto atakuwa mkubwa na atakuwa bishop. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unamwambia mtoto ni mgonjwa, anachukulia ni kama kimichezo michezo yenye unamwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiongozi wa ukweli anaona kesho. Mambo yenye inafanyika leo hana shughuli nayo. Ako na mambo yenye ameona ya kesho, ndiye amefocus kwa yale mambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa kiongozi unafaa uwe na picha ya kesho, uone vitu zenye zinakuja kesho. Hayo ndio maono yenye kiongozi huwa anapata. Maana nimewaambia kwamba ukizaliwa kiongozi, maono inazaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule wakati wenye unajitambua, maono inazaliwa. Sasa unaanza kuishi si kwa sababu ya akili zako, bali kulingana na yale maono yenye Mungu amekuonyesha. Na hakuna maono yenye inakuanga ya shetani, maono ni ya Mungu. Na mpaka uweze kukamilisha yale maono, mpaka uweze kutembea katika njia za Mungu na katika utakatifu. Hii ndio shida yenye inaletea mtumishi wa Mungu Musa, ule wakati wenye anaenda kinyume na Mungu tu kidogo, hakufika mahali penye ilikuwa afike. Kwa hivyo jua kwamba kama kiongozi mpaka uweze kufata yale maono. So kiongozi si Ya kwamba katika ile ofisi utakuwa na nguvu, bali unafaa uwe mtu wa kuempower, inspire. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengine, kiongozi anafaa ule wakati wenye uko katika ile ofisi uinue watu wengine waweze kuwa viongozi hata kukuzidi. Hii inathibitika katika Biblia. Ukiona mtumishi wa Mungu Elisha na Eliya. Eliya alipompata Elisha, Elisha mwenyewe alikuwa tajiri, na hata Biblia inasema kwamba aliacha utajiri wake. Inamaanisha kwamba tuna kitu yenye alipata kwa Eliya. Na katika safari Biblia inatuambia kwamba Eliya alipofika wakati wake wa kutoroka, aliacha Elisha akiwa kiongozi zaidi yake. Yesu Kristo anatuambia aje? Ya kwamba mtafanya mambo makubwa kuliko yangu. Inamaanisha kwamba mafundisho yenye Yesu Kristo amefundisha wanafunzi wake, anatarajia wafanye zaidi yake. Huyo ndio kiongozi. Lakini kiongozi wa kujitakia, ule wakati tuna wakati mwingine tuna tabia zenye ziko kanisani ya kwamba ule wakati wenye mtumishi mwingine anainuka anaanza kuhubiri kuliko hata mchungaji. Sasa mchungaji anaanza kumfinyilia ili asimzidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Inafaa watu wainuke waweze kuhubiri, tuweze kuwa na viongozi. Nikanena kwamba hapa hatufundishi tu ati mtu utakuja hapa uweze kuwa, hatutaki wahubiri peke yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatujakuja kufundisha wahubiri peke yao mahali hapa. Tunataka viongozi hata vijana ambao watakaoinuka kwa ajili ya kuweza kushauri hata serikali. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kweli utashauri serikali ukiwa wapi? Serikali unaweza ishauri tu ukiwa umekaa kwa bunge na uambia kwamba hapa mahali tunakosea, tunafaa tufanye hivi na hivi na tumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama tutatangaza injili huku nje, tukipiga kelele, tukipiga ati tunasema kwamba serikali, hatuwezi fikia serikali. Lakini tukiwa pale bungeni na tuweze kusimama kama akina Danieli, tuweze kusimama kama akina Shadrach, Meshach na Abednego, walikuwa ndani ya serikali, lakini wakasimama wakasema hapana, hii njia ni mbaya, tunafaa tupate hii njia, watu wamwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza badilisha hata hii mambo ya teolojia, tunabadilisha tukiwa pale bungeni. Tuko mahali pale, mmoja wetu amefika pale, alifundishwa mahali hapa na akielewa. Anapofika mahali pale anasema kwamba nchi ya Kenya tunaabudu Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunafaa tufanye hivi na hivi ili tuweze kuona uzima wa milele. Hapo utabadilisha taifa. Huwezi badilisha taifa ukiwa nje. Wangapi wenye wamepiga kelele? Wangapi wenye wamelia kwa ajili ya serikali, kwa ajili ya government, lakini hakuweza kusikiza. So kiongozi mpaka uwe na msimamo katika maisha yako. Kiongozi analeta viongozi, si washirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiongozi hulea viongozi, si washirika. Ukilea watu wawe followers but not leaders, uko na shida katika uongozi wako. Na ndiposa unaona kwamba ule wakati wenye utakuwa na washirika wengi kanisani kuliko viongozi, maana kiongozi ako na hekima ya Mungu na uweze mletea michezo kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiongozi hawezi simama ku entertain ati mtu amekuja, tunajua kwamba alikuwa njaa anaanguka, anasema ati miujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo vituko zote kiongozi hawezi entertain. Kiongozi atasimama kwa ajili ya ukweli na ufalme wa Mungu. Kiongozi yeyote, ukiona kiongozi yeyote position yake inaendelea kusonga juu, nataka uweze kuangalia viongozi wengi. Mtu mwenye alikuwa pastor sasa ni bishop, ukiangalia huyo mtu ndani yake kitu yenye inaitwa servanthood ilipunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona kiongozi vyeo zinaendelea, huyo kiongozi utumishi wake unashuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Vyeo zikiendelea, siku ya leo niitwe.
Kesho naitwa bishop, naenda naitwa sijui reverend. Jua kwamba anaendanga kiburi kipanda. Na ndiposa Yesu Kristo alipokuja alikuwa na jina ambalo lilikuwa linaitwa Yesu Kristo ambaye ni mkombozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo katika uongozi ufai kukimbilia kuhusu position. Unafaa kwanza ujitambue, hili jambo ni Mungu. Lakini nimeona watu wengi, watumishi wengi ambao unapata kwamba vyeo zinapoendelea kuongezeka ndio kiburi inapanda na anaanza kuabudu miungu, haabudu Mungu tena. Wahubiri wote si viongozi, lakini kiongozi wa ukweli anaweza kuwa mhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Wahubiri wote si viongozi, lakini kiongozi wa ukweli anaweza kuwa mhubiri, na kiongozi wa ukweli ndiye ataenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu watahubiri lakini si viongozi. Maana kiongozi, kitu ya kwanza, hufai kuwa na kitu yenye inaitwa hasira katika ofisi yako. Maana ukiwa na hasira utakosana na kila mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiongozi usifai kuwa mtu wa kuforce watu kufanya vitu. Heri kaa katika maombi, upige magoti, Mungu akusaidie. Na ndiposa Sulemani akiwa katika mtoto mdogo anaitisha hekima. Kwa sababu gani? Vile mtumishi amenena hapa akasema kwamba utakuwa unawaambia watu twende hivi na wanaenda huku, utaanza kusema nimechoka na hii kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na hata unaweza achana na wokovu. Uongozi hauhitaji mabishano, competition. Katika ofisi yako hufai kuwa na competition. Na ndiposa Biblia inatuambia kwamba maono inapopewa inapewa kwanza mtu mmoja. Na hii maono amepewa huyu mtu aiweke mbele ya watu, na ingine inapewa huyu mtu kwa ajili ya jamii yake, tuna ile inapewa mtu kwa ajili ya taifa. Sasa haya maono haitaifanana hata siku moja. Na mbona ubishane? Kama maono haifanani, mbona ubishane? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo katika uongozi, kama uko kwa ofisi ya chairman, mwingine ako katika ofisi ya deacon, mnabishana nini? Hii ofisi majukumu ya hii na hii iko tofauti, mbona mbishane? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo katika uongozi mfai kukaa katika kubishana kila wakati. Kiongozi, vile nimeelezea kwamba chenye unafikiria leo ama chenye unafanya leo kinafaa kiwe kwako kidogo kuliko chenye unafikiria kesho. Na ndiposa unaweza kuwa unatembea na kiongozi, unaongea mambo yenye inaendelea, na hivi vitu zenye anafikiria ni zingine. Anaona kesho, anaona kesho vile ni kubwa, lakini wewe unaona vitu vidogo vidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. A true leader doesn't panic. Ule wakati wenye shida inainuka, kiongozi huwa ateteshwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuanga na kitu yenye inaitwa confidence. Kwa sababu gani? Mungu ametia ndani ya huyo mtu roho ya kusolve hii shida. Na ndiposa tunapata watu kama kina Yoshua wanasimama katika ujasiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka kiongozi aweze kuwa tayari. Last Sunday nilikuwa nawaambia kwamba tai, an eagle ikipita katika storm ina relax. Kwa sababu gani? Pale hapo ndio inapata wakati mzuri wa kujinyorosha. Hapo ndio inapita ikiwa imefurahi. Kiongozi mzuri anafurahi ule wakati wenye tuna challenge, ili anajua kwamba nikipita hii challenge hapa mbele Mungu ametengeneza mambo mazuri katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiwa kiongozi Unataka tu iende nyee mpaka mwisho, hautakaa katika uongozi. Ule wakati wenye tutakuwa na storm, utaanza kutusi watu, utaanza kusema kwamba kumbe ili kanisa linaabudu mashetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kiongozi anafaa awe tayari kwa ajili ya kuweza kustahimili kila changamoto ambayo inakuja katika maisha yake. Kiongozi anafaa awe wa kuaminika, vile watumishi wamesema. We kama ni kiongozi, kuwa wa kuaminika. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe mtu wa ukweli. Wapendwa, mimi shida yangu yenye nimekuwa nayo ule wakati, mpendwa, kweli uko tu Doni na mimi niko Kayole na kuuliza uko wapi, na wewe unasema uko town. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe ni mchungaji, wewe ni mtumishi, na tena asubuhi unakuja kwa madhabahu kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiongozi anafaa awe mkweli. Kiongozi anafaa awe mtu wa kuamini katika ile ofisi yake. Kiongozi anaona vitu za mbele. Lakini kiongozi muongo, huyo si kiongozi. Kiongozi anafaa awe mfano katika ofisi yake. Na hii ndio imekuwa shida. Watu wanakuja na vipengele ama maandishi kutoka kwa Biblia, mifano, wanasema kwamba wewe sikiza tu chenye anasema, lakini yenye anatenda usione. Hautafanya usharati alafu unakuja hapo unaambia watu usharati ni dhambi, alafu tunasema kwamba tunasikiza ya usharati ni dhambi na wewe unaendelea kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiongozi anafaa mfano bora. Kiongozi akisema kwamba tunafaa kila mmoja atoe 1,000 moja, kwanza pale juu tunaona elfu yake iko wapi? Lakini wewe ni kiongozi umeandika pale kila mtu 1,000 moja, na unataka tena wale ambao umeandikia pale 1,000 moja waanze kukufuatilia. Mbona wewe hujatoa? Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe si kiongozi. Kiongozi ni mfano bora. Yeye ndiye ako katika kipaumbele, katika laini ile ya mbele kwa ajili ya kujitoa kwa ajili ya ile ofisi yenye amepewa. Si ya kwamba kufuatiliwa kila wakati katika maisha yako. Kiongozi anakuwa mnyenyekevu katika maisha yake. Tukisoma katika kitabu cha Matthew 23 8 to 11. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Yesu Kristo alikuja kutufundisha tuweze kuwa nani katika maisha yetu, tuweze kuwa kama yeye, wapendwa. Ule wakati wenye Yesu Kristo hata anaosha wanafunzi wake miguu, anaonyesha ule utumishi, vile watumishi wamenena ya kwamba huwezi kusema kwamba tunakuja kuosha vitambaa na we mwenyewe haukuji. Unatarajia watu wakuja waoshe, wewe haujakuja na wewe ndio umesema. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ndio unafaa uwe mfano bora katika hiyo ofisi. Kwa hiyo unapochaguliwa, Mungu akakuweka katika ile ofisi, kuwa good example, ili lile lengo la Mungu liweze kutimia mahali pale. Kiongozi anafaa awe na upendo. Kwa nini kiongozi awe na upendo? Kwa sababu Mungu mwenyewe ni upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia kwamba Mungu mwenyewe ni upendo. Usipokuwa na upendo kwa ajili ya wenzako, basi wewe hautakuwa kiongozi. Kwa hiyo katika maisha yako uwe na upendo, katika hiyo ofisi uwe na upendo, usiwe mtu wa kupagua. Kiongozi anafaa awe mtu mwenye amekuwa amekomaa, maturity. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, katika Ukristo tumekuwa na changamoto kubwa sana ya kwamba tunaweza kuwa na watu wenye tunaona kwamba unaona kwamba huyu mtu amekomaa, kumbe huyo mtu hajakomaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunafaa tuangalie kitu yenye inaitwa maturity na hekima katika wokovu. Huyo ndiye atakuwa kiongozi. Lakini tuna vitu zenye tunafanya katika hii safari ya wokovu, Yule mtu mwenye ako nje akiangalia anaona kwamba ndio umezaliwa na uko katika maziwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata unapoenda pale kumhubiria Injili, anaona kwamba anakuja kuharibu wakati wake katika safari ya Injili. Kwa hiyo mpaka tuweze kuwa watu wenye wamemachua katika wokovu, tuweze kusoma neno katika hii safari. Kiongozi uwe mtu wa kusoma neno kila wakati, uwe mtu wa kuheshimu watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida yenye tuko nayo katika kanisa wapendwa, ule wakati wenye tunakuwa na viongozi, tena hao viongozi wenyewe wanaanza kupigana chini, wenyewe kwa wenyewe wanakulana. Siku ya leo makanisa watu wanakufa kwa madhabahu kwa sababu ya uongozi. Ule wakati wenye akaunti ya kanisa inaanza kusoma mamilioni, sasa wote akili zao zinaanza kusoma pesa zenye ziko kwa akaunti. Kila mmoja anaanza kuulizia na zimefika ngapi. Na huyu pastor alikuwa amesema zimekuwa milioni 5, mbona zimerudi milioni 4? Kila mtu anaulizia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamekataa kuachia treasurer ambaye ako katika ile ofisi afanye kazi yake, lakini kila mmoja anataka kujua, na unapata kwamba tunaanza kuwa na kupigana vita na kuwa na kupigania vyeo katika hilo kanisa. Mwisho unapata kwamba mtu amepoisoniwa, mwingine amedungwa kisu kwa madhabahu, watu wameangamia. Kwa sababu gani? Ya kutokuwa na hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mpaka tuwe watu wa kuheshimu watu. Mtu mwenye ako na maono, mpaka uwe mtu mwenye ako na maono, wewe utakuwa na kiongozi, utakuwa kiongozi. Mtu mwenye ako focus na mahali penye anaenda, tunaangalia yale maono, hatuangalii mambo ya wanadamu, hatuangalii sauti za kando kando, tumefocus kwa yale maono. Maana hizi sauti zinakuja. Ule wakati wa watumishi wa Mungu akina Musa, sauti zilikuja, akina Joshua sauti zilikuja, Paulo akihubiri sauti zilikuja, hata wafalme walisimama wakasema kwamba hawataendelea kuhubiri. Lakini ukiendelea kuangalia zile sauti na kusikiza, hautafocus kwa ile maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo siku ya leo nataka kusema na mtu ya kwamba wewe kama kiongozi unafaa kitu ya kwanza uelewe maono yenye unasukuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiende mahali ukaanza kuwa kiongozi na hauelewi maono ni nini, maono ya pale iko wapi. Utakuwa unaharibu wakati wako na utaanza kujilaumu baadaye, hata ningeenda niendelee kufanya raha zangu kule duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali popote penye hakuna maono, hakuna uongozi na hakuna breakthrough yoyote katika hii area. Hapo mahali ukienda, mostly tuko na watu wenye wanaitwa waongo, conmen, ambao watasimama kwa ajili ya kukudanganya kwamba nimeona matunda ikikuja, nimeona magari ikikuja. Mpendwa, magari inatoka wapi? Magari haitatoka mahali popote kama wewe mwenyewe hujafanya kazi na mikono yako, uweze kwenda kufanya kazi na Mungu aweze kuonyesha maono, ufuate hayo maono ndiposa uweze kufika kwa destiny yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ati umeenda kanisani, pastor anakuambia ati nimeona gari inakuja. Inatoka wapi? Na wewe hata haufanyangi mjengo tu ya 500. Gari watu wananunua 40 million, watu wananunua 8 million. Wewe mjengo ya 500 hutaki kwenda. Alafu pastor anakuambia nimeona gari inakuja. Utangoja mpaka kwa kaburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi mpendwa, ukikuja hapa nikudanganye hiyo, niambie tu pastor ni wewe ulisema. Siwezi kukuja, huwezi kukuja hapa nikudanganya ati vitu zinakuja ndani yako na wewe mwenyewe hujajitambua, wewe mwenyewe hujui unaenda wapi. Mpaka kwanza ufundishwe, ujue destiny yako Mungu aliiweka mahali gani, na uweze kufuata hiyo destiny vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua katika hata ndoa zetu uongozi umekuwa mbaya, na waume wengi wanatumia dictatorship. Hata wake wengine wenye wako na kazi wanapindua, wanakuwa na dictatorship ya kwamba hapa hautaniongelesha na mimi ndio nalipa nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ndio nashughulikia kila kitu. Sasa anabadilisha kila kitu, anaanza kuwa na uongozi wa kiimla.
Waume pia wanatumia ile uongozi wa kiimla, wanadhani ya kwamba sasa hao ni viongozi. Wewe si kiongozi. Kiongozi hata kabla hujaambia mke wako, yeye mwenyewe ameshaelewa kwamba kweli huyu vitu mambo yenye anaongea ni kiongozi na anafuata tu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona tu watoto wenye unazaa wanafuata tu huo uongozi bila kutumia force yoyote, bila kuweka hata masharti yoyote. Hao watu wanafuata ule uongozi wenye iko ndani yako, na ndiposa nimewaambia kwamba hao watu hawafuati wewe, wanafuata kitu yenye iko ndani yako ambayo Mungu aliweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo tunataka tuwe na viongozi tena kanisani. Tumekuwa na viongozi katika muda. Bwana asifiwe sana. Tumekuwa na viongozi katika muda wa miaka 2 ama mwaka moja na nusu hiki. Kwa hiyo siku ya leo pia tunafaa tuweze kuwa na viongozi tena. Mwaka wa 2024 tulichagua viongozi na nashukuru Mungu ya kwamba walielewa ofisi zao na zimefanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuweze ku appreciate hao viongozi kwa makofi ya kwamba katika ofisi zao tumeona wakifanya kazi.